Salma Mapua, nilikwambia uangalie nyuma, bali si kwa hofu, ni kwa kukumbusha tu.
Shavan, umechagua upande ambao mwisho wake sitokuwa na huruma na wewe. Sitokuwa hata na chembe ya huruma kwako. Usinilaumu katika hili.
Nimechoka kwa mzigo wa hofu. Sengo amenipatia njia ambayo nimechagua mimi mwenyewe.
Osengo, ulimtumia kama ulivyowatumia watu wengi, lakini kumbuka, Mzidole hatokaa mbali na mpango wako, na sitokuacha salama Sengo juu ya hili. Sitokuacha na kuahidi.
Asharara, nilimruhusu awe kile alichokuwa tayari kuwa. Sasa sahau kuzuia mpango wangu wowote ule. Sahau Malikia Mzidole. Wewe bado mtoto mdogo sana, ni kinda ambaye hujaota mbawa. Huwezi kuzuia lolote la simba la Masimba Sengo, malaika wa shari, shetani la kuchemsha.
Makaukau ino iyai ekumea na ama. Eke anaye kamehameha. Asengo, sitokuacha ukaishi. Nitakufundisha namna gani ya kuweza kuheshimu mkubwa. Oe mbwa, nani akanda unatina?
Sikuwahi kutaka hii njia, lakini kila nilichokimbia kilinifuata.
Shavan, umechagua upande ambao majuto yake hayatakuwa na msamaha.
Kama ni lazima nipoteze kila kitu, nipoteze nikiwa macho na sio kama kipofu.
Metalaula shita, metalaula shita, metalaula shita.
Uliniahidi nitakuwa na nguvu za kujilinda.
Na bado nitaendelea kusimama kwenye ahadi yangu hiyo hiyo, ila nguvu huja na njaa
Njia ipi hiyo?
ya roho, na roho yako tayari imeshalia.
Nahisi Mzidole anaweza kuwa kikwazo katika kutimiza lengo langu.
Hatoweza, kwa sababu nipo kila hatua yako. Mzidole ni mtoto mdogo sana, hawezi kufanya lolote lile. Kenge wa rangi rangi yule.
Vipi kama akitaka kuniadhibu kipindi ambacho haupo?
Asharara. Nguvu nilizokupa zinatosha kabisa kukabiliana na Mzidole. Acha uoga, acha kumbwela mbwela. Unaweza kabisa kuipindua dunia. Jiamini, usije ukafinywa na wakuu wa giza. Kaza.
Anacheka pole pole, anacheka kwa sauti, wingu la mauti linamfuata kote. Moyo mweusi, moyo wa giza, anapenda damu, hapendi maisha. Moyo mweusi, moyo wa mauti.
Unatembea kwenye njia iliyojaa na kutapakaa damu. Binti, hiyo njia uliochagua wewe kutembea ndio njia ambayo inaweza kukuwaisha mara moja kwa Mola wako. Kwa nini usikae pembeni?
Na wewe unasimama katikati yake, sio? Pude ipembeli yambo gwiki na wagoroji. Huwa haogopi kufa, bali huwa anaogopa kuishi mbele ya watu wanaoteseka.
Basi nikuhakikishie kitu kimoja, utaenda kuwa miongoni mwa watu watakaoteseka sana na kumwaga machozi ya damu na bila kutokuwepo na msaada wowote ule katika hii dunia.
Huwa sina njia ya kuomba msaada kwa yeyote na kwa mtu anayeenda kinyume. Macho yako yananiambia kitu.
Upo sahihi, ila mimi Lemenga, mzee wa kurekebisha tabia, Jini Kirasta, huwa ni mpole sana, ila roho yangu haina huruma hata chembe pindi pale ninapoamua kufanya maamuzi magumu kwa mtu yeyote yule, hasa mtu kama wewe.
Basi kaa mbali na njia yangu. Naweza kuanza na wewe kabla ya mlengwa.
Sawa, kama unaweza kufanya hivyo, karibu katika vita kuu ya dunia ya wachawi. Ila sasa vita yangu mimi Lemenga, mzee wa kurekebisha tabia, huwa ni mbaya sana sana tena sana kuliko kawaida.
Lemenga, wewe ni mdogo sana na hauna uwezo wa kuanzisha vita na yeyote. Labda utaapa hukumu aliyo weupe weupe pe, na sio mimi.
Sawa, acha nikuache ukiamini hivyo, ila muda utaongea yote, na muda utatenga mafuta na maji pindi pale vita itakapoanza rasmi.
Basi na ianze, maana ukimya uliua wengi sana.
Pole, anacheka kwa sauti, wingu la mauti linamfuata kote.
Oyo. Pude, Sengo kuingia kwenye uchawi kwa bahati mbaya. Aliumizwa na penzi la Wanda, na siku zote kisasi cha mapenzi huwa ni kibaya sana.
Ni kwa sababu ya Wanda,
Ndiyo, mapenzi yakigeuka chuki huacha mlango wazi na kuwa kiza. Lakini kumbuka binti yangu, hautapambana na mtu, utapambana na alichoruhusu kimtawale.
na nikichelewa,
Basi damu itazungumza badala ya maneno. Ili Sengo akamilishe kile alichokianzisha, lazima apoteze damu nyingi sana.
lakini sipo tayari kuona hilo likitokea, maana jadi yetu ni msaada hata kwa kutoa uhai.
Oyo, uko sahihi binti yangu, lakini vita ya Sengo inahitaji akili sana, kwa sababu Sengo sio mtu mzuri na anapenda sana kushindana, hata sehemu ambayo anaona hapa hapawezi.
Mkuu, nipo tayari kumdhibiti.
Wacha nileka muzinda muzinda, nileka muzinda muzinda.
Vipi?
Wacha kurukutanta mantetele. Kuna kijana namuona Sengo anataka kumtumia vibaya kama mtego kwake.
Anacheka pole pole, anacheka kwa sauti, wingu la mauti linamfuata kote. Moyo mweusi, moyo wa giza, anapenda damu, hapendi maisha. Moyo mweusi, moyo wa mauti, anatabasamu wakati roho zinapotea. Miguu yake inakanyaga vumbi la damu.
Ulimi wako unakimbia sana. Ni vyema ukatumia sana masikio kuliko huo mdomo.
Siku zote waliopatwa na madhara walitumia mdomo.
Lakini masikio yangu ni mepesi sana kusikia habari kuliko kawaida. Mi mwema, mi huo binadamu sina kabisa, mi nina laana. Ti, aha, kicheko.
Ulimi wako pia ni mwepesi kuliko hata hayo masikio yako. Siku zote anayetumia sikio huwa anasikia sana, na anayetumia mdomo huwa anaongea sana. Kijana, kuwa makini na hatua zako.
Oya, kwani we ni nani haswa unaojifanya unanijua sana kuliko hata ninavyojijua mwenyewe? Bwana? Au kuna sehemu umekosea katika kufikisha habari bila malipo kwa wenye uhitaji? Oya, anko, mimi nahisi wewe ulikuwa unamtafuta mchumba wako wa darasa la 7 na hapa sio Gongo la Mboto.
Sengo anafanya maandalizi na maandalizi yake yanamhusu Kakoso, hivyo kaa mbali na mpango wake.
Mbaya hiyo. Hiyo mbaya sana. Sasa kwa nini anaua watu? Hii imekaaje? Mr. Red Red, Mr. Nyekundu Nyekundu, eh?
Au
Sasa mbona kaongea umbea nusu nusu? Ila kashanipa mwanga tayari. Hii ndo maana ya ngwadu kwa ngwadu. Hapa agugu gaga.
Au
Asharara. Leo kwa mara ya kwanza nataka umwage damu ya mtu ili kupata nguvu kufanya watu wengine wakuogope na kukuona tishio.
Usifanye hivyo Shavan. Bado una nafasi ya kuchagua. Una nafasi ya kurekebisha maamuzi yako na kurudi ukabaki kuwa salama. Ulichoguswa nacho hakikufanyi kuwa huru.
Wewe haunijui. Naomba kaa mbali na maamuzi yangu na tusiingiliane. Uliniona dhaifu, lakini hukutaka kuuliza maumivu yangu.
Shavan, usitumie muda wako mwingi kujielezea sana. Hata huyo alikuwepo mbele yako anafaa kabisa kuwa kafara yako ya damu. Embu cheza naye ngoma, kiwashe, kiamshe, chapa mtambo.
Katikati ya giza.
Shavan, hii sio vita yako. Ni vita yangu baina mimi na Sengo. Hii wala haikuhusu wewe. Wewe mbwa. Ungalitana ni oya. Oya, oya.
Vita ichagui na wala haina mipaka. Acha uoga, mtoto wa kiume, pambana, acha kuimbaimba taarabu. Kenge.
Simba, Simba la Masimba Sengo. Simba, Simba la Masimba Sengo. Simba, Simba.